Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama ilivyoida, leo ni siku nyingine sana kipaji tumeingia mtaani. Leo tunataka kuzungumza na washikaji ambao wanafanya game hili la muziki. Leo tumekutana na mshikaji fulani anaitwa Baharia ambaye anajieleza yeye kwa nini ameamua afanye game hili na kitu gani ambacho kilimvutia kufanya game kama hili hapa. Hii ni MULLAH Media SanaaNiKipaji, kipindi ambacho kiko online. Mtangazaji wako ni G Mossy Walawala, toto la Mama Chaula. Twenzao. Bwana, mambo vipi?
Yo, mambo poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishimishi zinaendaje?
Ah, zinaenda.
Unaitwa nani? Unafanya mziki gani? Na nje ya mziki wako unafanya mishe gani zingine?
Ah, mimi naitwa Baharia, naimba gospel. Nilikuwa naimba bongo flava, sasa hizi nikaamua kuimba gospel. Pia napiga mishe za biashara.
Kitu gani ambacho kilikufanya uondoke kwenye Bongo Flava na ukaamua uingie kwenye gospel moja kwa moja?
Yeah. Niliamua tu, niona bongo flava hailipi, nikaamua kwenda kuimba gospel ili kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Kwa hiyo nataka uniambie Baharia, mziki wa gospel ni kama business sasa hivi, yani kama biashara. Maana ukaamua uache bongo kwa sababu bongo uliona kama ikulipi, ukaamua uende kwenye gospel, ukaona gospel kama ni mziki wa kibiashara zaidi.
Yes, yo.
Kwa hiyo umeanza kumtumikia Mungu kwa ajili ya biashara.
Sio kwa ajili ya biashara, kwa ajili yani namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nani kuimba bongo flava support sio sana. Kwa hiyo nikaamua kwenda gospel kwa sababu ile support inaanzia nyumbani kwa mazangu, kwa sababu mazangu ni mlokole, kwa hiyo anapenda sana muziki wa gospel.
Nimemsikia Baharia amesema kwamba ameamua aache game la Bongo Flava kwa sababu Bongo Flava ilikuwa haimlipi. Ameingia kwenye gospel, gospel amesema amepata wadau, amepata wadhamini wa kumdhamini na game lake linakuwa ni la kibiashara zaidi. Bwana Baharia, una management yote huko kwenye mambo ya gospel au ndo ile?
Sina.
Una ngoma
Kuwepo nini kunisupport nini? Nipo tayari.
Una ngoma ngapi mpaka size za gospel?
Ngoma za gospel nimeandika tu nyingi kibao, ila bado sijatoa hata moja, na mpango kati ya mwezi huu unatoa ngoma.
Unatoa ngoma za gospel. Sasa ikitokea wasanii ambao walikuwa wanajua kabisa kama unafanya game la Bongo Flava wakataka kufanya kazi na wewe kwenye muziki wa Bongo Flava, unaweza kufanya nao kazi au utakata?
Hapo nitakuwa tayari, nitafanya naye tu fresh nini. Kwa sababu siacha kabisa Bongo Flava, ila siku moja moja nini napiga Bongo Flava nini fresh.
Yaani kwenye dini upo, kwenye Bongo Flava upo.
Hapo tuseme kote kote nipo.
Unaikumbuka ngoma yako ya Kiberiti?
Kiberiti naikumbuka ile ngoma alinishikisha jamaa anaitwa Kanyani. Kanyanyi.
Kanyani, huyu jamaa wa wapi?
Huyu jamaa wa hapa hapa Mlowo.
Idea ya Kiberiti ilitokana na nini?
Idea ya Kiberiti ina maana tulimwambia mtoto mkali, mtoto mkali ambayo yuko vizuri kwa kila kitu, ndio maana tukasema Kiberiti, kwa sababu kiberiti kisipokuwa na njiti hakiwezi kikawaka.
Na umeshaingia kwenye mahusiano Baharia?
Kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano? Yeah. Kwenye mahusiano, yes.
Katika game ambalo unalifanya sasa hivi, game la gospel, kitu gani ambacho ukipendi?
Kitu ambacho sikipendi ni kwamba mimi siwapendagi watu ambao wana mambo yani anadai sijui nini na nini, anamwongea Baharia kwa ubaya nini, au ndio mimi huwa nawakanyaga chini, yani nawapiga chini, naona ni masnitch tu.
Jina Baharia ni jina ambalo umepewa na wazazi wako au ni jina ambalo ni nickname tu?
Hilo jina Baharia ni jina ambalo nimepewa na washikaji wa mtaa, kwa sababu nimekaa kibaharia zaidi, ndio wakanipa jina Baharia.
Jina lako halisi unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Agrey Sanga.
Agrey Sanga.
Yeah.
Sasa hivi unajiita Baharia, jina la kisanii zaidi. Kwa hiyo unajua msanii akishatoka kwenye mambo ya Bongo Flava akiingia kwenye gospel basi jina linabadilika. Sasa kwenye gospel unatumia jina gani?
Gospel.
Yeah.
Gospel natumia hilo hilo Baharia.
Ngoma yako ya mwisho inaitwa Kiberiti, nataka tupe ladha mistari kadhaa ambayo uliimba kwenye ile ngoma. Shika mic.
Kiberiti, kiberiti, kina njiti, katoto ni katamu sana, nikiwa nako na enjoy, yeah. Kame kamerika we, rika we, lika we, kame washika we, shika we, shika we, katoto katamu, chumbani mashamu, siishi wihamu, nang'ata kwa zamu, nisipokaona nakosa usingizi, kakichukia napata ushizi, na imani akajaniwekea mizizi, posa nitatoa hata saizi, kwa Karebeka, kazerezeta, sitaji jenereta, kajojo.
Ukitaka kuzikuta ngoma zangu ingia YouTube, andika Kamekamilika, Kamekamilika, utazikuta ngoma zangu zote. Au utazikuta ngoma zangu ya Kamekamilika, nipo na Eric Mkazi. Utaikuta ngoma yangu ya Baharia, nipo inaitwa Changa, nipo na SMB Bisho. Yeah, kibaharia zaidi. Naitwa Baharia Sanga Oji, napatikana maeneo ya sokoni, maeneo ya sokoni mkabala na dampo au vipi? Je, namba zangu za simu ni 07 0754 93 54 67 mwishoni. Yeah.
Baharia, una neno gani la kuambia mashabiki zako?
Mimi naomba mashabiki wangu, kuna vitu vikali vinakuja. Waendelee kunipa support, waendelee tu kunipa support tu ya kutosha.
Bwana, nadhani umemsikia Baharia. Hii ni MULLAH Media Sanaa Kipaji, ndio kipindi ambacho kilikuwa online every time. So sasa hivi tunaingia mtaa mwingine kuonana na washikaji wengine ambao wanafanya game la Bongo Flava. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Mtangazaji wako ni G Moss G Walawala, toto la Mama Chaula. Alafu MULLAH Media pia tunatoa nafasi za ofa 5 kwa watu ambao wanafanya biashara yao, kuwatangazia biashara yao kupitia kipindi cha MULLAH Media. Pitia kwenye akaunti yetu ya MULLAH Media, dondosha comment yako pale chini, bila kusahau kuandika namba yako ya simu pale tukucheki ili tuendelee kukutangazia biashara yako. Ni watu watano ambao ni ofa ni ya bure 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 kabisa. Bwana, next time.